Unaikumbuka interview ambayo Ben Pol aliifanya siku za hivi karibuni, interview ambayo ilikuwa ni exclusive kabisa, alifanyiwa na Zamaradi Mketema.
Yeah.
Na by the way, interview hii aliiweka kwenye YouTube channel yake na ilikuwa ni kubwa sana kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vingi aliviongea na watu pengine hawakuvitegemea.
Mm. Yes.
Moja ya kitu kikubwa ambacho kili make headlines ni baada ya yeye kuwataja Harmonize, Shetta na Khaligraph Jones kutokea pale nchini Kenya kuwa wana slide sana kwenye DM ya mpenzi wake Anerlisa, kwa maana ya kwamba wanamtongoza huko DM.
Mm. Ndio.
Sasa ilikuwa ni issue kubwa sana by the way, unajua zile, na tulitegemea pengine kuona labda Khaligraph ama Shetta wanaweza kusema chochote, lakini kwa bahati mbaya hawajaweza kujibu chochote, Khaligraph pamoja na Shetta.
Yeah, kubwa sana. Mm. Mm.
Lakini Harmonize yeye ameweza kujibu shutuma hizi baada ya kipindi ambapo baada ya kuulizwa.
Mm. Baada ya kuulizwa. Mm.
Unafahamu Harmonize alikuwa na show siku za hivi karibuni, I think ni wiki iliyopita, kama sio ni mwishoni, naweza kusema mwishoni mwa wiki, alikuwa na show kule Dodoma.
Kilopita ya. Mwa wiki.
Sasa wakati alipokutana na waandishi wa habari aliweza kuulizwa kuhusiana na hii issue na yeye mwenyewe akaweza kuizungumzia kwa mapana zaidi.
Mm.
Lakini kabla sijakuambia nini ambacho alikisema Harmonize, nikukumbushe Ben Pol kuna maneno mengine ambayo aliyaongea kwenye interview ambayo aliifanya pale Clouds FM kupitia show ya XXL.
Bwana vipi? Yeah.
Akasema kwamba kwa wale wasanii ambao wana mipango ya kwenda kwenye DM ya Anerlisa kwa ajili tu ya kwenda kumtongoza ama chochote kile, waache hivyo, kwa sababu yeye kila Ijumaa ana utaratibu wa kupitia DM ya Anerlisa.
Mm.
Yaani yeye na Anerlisa kila Ijumaa wanakagua kujua nani katuma nini kwenye DM.
Yeah. Hiyo ni ratiba kabisa hiyo.
Unaelewa zile? Yeah.
Timetable imewekwa.
Yeah.
Ukisikia kuumbuka sasa ndio huko, kwa sababu kama ni kweli kile Ijumaa hawa watu wanakaa chini na kupitia kule DM kuona nani ambaye pengine ametuma maombi, unaumbuka peupe, so tuache.
Yeah. So wacheni mazee, kwa msijidanganye mkafikiri labda Anerlisa anaweza kaficha siri.
Yeah. Ah.
Ijumaa ni siku ambayo watu wanatembelea DMs.
Mtageuziwa gazeti afu itakuwa la Kichina.
Sawa. Sasa Harmonize majibu aliyotoa baada ya kuuliza kuhusiana na swala hilo, kwanza alianza kwa kusema,
Ah. Yep.
as a gentleman, ukisikia vitu kama hivyo si vizuri kuweka kwenye public. Angeniambia tu bro, wife kaniambia hivi na hivi, na mimi ningemwambia that's not true. Hamna ukweli kwa hilo.
Mm.
Mimi sio stupid kuona wako kwenye mahusiano serious alafu mimi ni mtext DM.
Mm.
Umeona? Akaendelea kwa kusema, mwanamke wa Ben Pol mimi nimemjua hata kabla hajamjua Beni like 3 years ago.
Okay.
But mimi naheshimu na sisi ni binadamu, sometimes tunateleza. Akaendelea kwa kusema jambo la tatu, labda Shemela Anerlisa wetu pia kaamua kusema hivyo kumwacha bro Ben Pol kuwa usinichukulie poa, kuna watu bado wananitafuta. Lakini jambo lingine la nne ambalo aliongea Harmonize kwenye interview hii ni kwamba amesema kwamba kuna baadhi ya vitu siwezi kuvisema kwa sababu kama nikivisema nitaharibu hata mahusiano yao.
Yeah. Mm.
Umeona?
Du.
So kuna vitu ambavyo yeye Ben Pol, I mean Harmonize, ana viko kati yake yeye na Anerlisa, kama akivisema vinaweza vikaharibu mahusiano.
Yeah. Anavikwepa yani.
So labda tu kwa kusummarize vitu vinne.
I see.
Jambo la kwanza ambalo umelielewa hapo Esco, kwanza anasema alishangaa kuona Ben Pol kapeleka vile vitu kwenye public, kwa maana ya media na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yes.
Jambo la pili anasema kwamba yeye amemfahamu Anerlisa miaka mitatu kabla ya Ben Pol kuwa kwenye mahusiano naye.
Mm. Miaka 3 iliyopita. Ben Pol kwa naye. Mm.
Jambo la tatu anasema kwamba
Mm. Pengine labda amemwambia vile ili asimchukulie poa.
amemwambia vile kwamba Anerlisa ni kama anamsanua ama anamshtua Beni kwamba usinichukulie poa, kuna mastaa ama wasanii wenzako wakubwa bado wananifukuzia.
Yeah, kwamba bwana, yeah. Yeah.
Umeona?
Wanifukuzia, yeah.
Jambo la nne anasema kuna vitu ambavyo kama akivisema vitaharibu mahusiano ya Beni na Anerlisa.
Mm.
Hivyo vitu ni vitu gani? Nobody knows.
Mimi nianzie kwenye jambo la kwanza kwamba kama wanaume washikaji angemfuata private.
Yeah.
Unafahamu Harmonize na Beni ni washikaji na washafanya ngoma ile Why, so ni marafiki na ni watu ambao wanafanya kazi pamoja. Ingekuwa ni kwa point kama hiyo, mimi namunga mkono Harmonize. Kama mimi na wewe Chris, unahisi pengine kuna kitu nimekukosea, ni bora zaidi unifate private, bwana Esco, mimi bwana kuna 1 2 3 sijafanyaje, sijapenda, kuliko unatoka unakwenda public. Hiyo ni sawa, lakini najiuliza pia Beni anaweza kudanganya. Umeona, yani tu from nowhere kwamba Harmonize na Shetta na kuona, umeona, kwa sababu kwenye point ya tatu hapo ya Harmonize anasema kwamba pengine Anerlisa ameongea vile kwa Beni ili kumwambia usinichukulie poa, kuna watu kibao nyuma wananifukuzia.
Nakuona. Yeah.
So Beni alisema kwamba ameona verified Tiki za blue, kwamba tayari alishaona kabisa Harmonize anakujua akaunti yako na imeandikwaje.
Yeah, tiki zile za blue. Yeah.
Unajua sio kwamba eti ameambiwa tu. Ben mwenyewe anasema kabisa nimeona verified tiki zile za blue.
Yeah.
Umeona Shetta, Khaligraph na Harmonize, unaona.
Harmonize, yeah.
So siamini sana kama pengine Ben anaweza kumsingizia Harmonize, lakini pia siwezi kusema Harmonize kweli kafanya. Maana wote sasa Harmonize amekataa, Ben naye amekubali.
Sasa swali kinachozua maswali hapo ni vitu gani ambavyo Harmonize anavijua kwa Anerlisa ambavyo anasema yeye kama akivisema vinaweza vikaharibu mahusiano
Ehe. Sasa he. Kabisa, na amesema wamejuana miaka 3 iliyopita kabla ya Beni na Anerlisa kujuana.
miaka 3 kabla. Yeah.
Umeona, au kuwa karibu, unajua zile. So kuna vitu ambavyo Harmonize anasema akivizungumza pengine mahusiano ya Beni na Anerlisa yatavunjika. Ni vitu gani? Labda ndio vilikuwepo miaka 3 iliyopita nyuma. Make kwa kauli ya Harmonize pengine kumbe kuna mahusiano yapo kati ya Anerlisa na Hamo, wanafahamiana vizuri yani.
Wanafahamiana na Anerlisa na ndio maana kwa maana hiyo basi tafsiri ya Beni kusema aliiona message ya Harmonize kwenye DM ya Anerlisa inawezekana kama ni kweli, kwa sababu kama wanafahamiana sio mbaya, mimi naweza nikamcheck kwa sababu tunafahamiana na nini, umeona.
Yeah. Yeah. Yeah, hivyo.
So kuhusu swala la DM kuna asilimia kubwa kwamba ni ukweli hizo DM zilitumwa, na kama yeye mwenyewe Harmonize anavyozungumza, anaonekana kabisa mtu ambaye swala la DM yeye kwake sio kitu cha ajabu kumtumia Anerlisa, unaelewa, kwa sababu wanafahamiana, so ni jambo la kawaida.
Sasa angoje. Si kawaida ya wanafahamiana.
Lakini alichokichomshangaza ni kwamba Beni tu kazileta hizi issue kwenye public, unaelewa, kwenda kusema kwenye media na nini.
Public. Sawa, swala la kwenda DM ni jambo la kawaida. Umeona, kwa sababu wanafahamiana zamani. Umekwenda DM umeandika nini?
Ndio hiyo point ya msingi ya kujua.
Umeona? Kwa sababu basi Ben angetuweka sawa bwana, Harmonize amekuja DM amesalimia tu, inakuaje bwana Anerlisa, vipi maji naendaje Kenya huko? Unajua zile labda mambo ya kibiashara.
Yeah.
Lakini ukisikiliza kauli ya Ben utaona kabisa ni Harmonize alikwenda kumtongoza.
Kwani swali Beni aliulizwaje na Zama?
Kwamba ni mastaa ambao wanazama DM, DM kumsumbua.
Master gani ambao wanazama kwenye DM Anerlisa kumsumbua? Umeona?
Umeona, kumsumbua it means kwamba wanamtaka, na Ben akasema nawaona, akawa anacheka kabisa.
Wanamtaka.
So unajiuliza hapo, kama unajua kweli kwenda DM so issue kama wanafahamiana.
Yeah. Yeah.
Unajua Anerlisa ni mfanyabiashara, Harmonize pia ndio hivyo anafanya biashara ya muziki, so huwezi kujua katika biashara inakuwaje. Sasa maswali ni kwamba amekwenda DM ameandika nini? Je, Anerlisa anaweza akamsingizia Harmonize kwa Beni kwamba hivi?
Okay.
Sasa hapo kidogo unajua, mimi mara nyingi huwa napataga kigugumizi.
By the way, nimeona kuna interview nyingine ya Beni alifanya hata pale alivyokuwa Clouds, akasema mimi sio kama nilimind, ila niliongea tu ukweli. Umeona?
Yeah.
Sijakasirika kwa chochote. Kwa sababu utakumbuka Harmonize ni mmoja ya mashabiki wakubwa sana wa Ben Pol.
Yeah. Sana.
Na alishawahi kusema kwamba kipindi amefanya ule wimbo wa Wai, aliposti ujumbe mrefu sana kwenye akaunti yake ya Instagram akazungumza mengi.
Amesema. Why?
Na Beni mwenyewe akasema nilivyousoma ule ujumbe wa Harmonize nilihisi kulia. Na nakumbuka kipindi kile ninafanya show ya Misele, niliongea na Beni kwenye swala hili.
Yeah.
Akaniambia ni kweli bro, nilihisi machozi yanalengalenga kabisa. Unajua zile kutokana na kwamba unaona kabisa mtu the way anakukubali na vitu vingine kama hivyo. So hawa ni watu ambao tayari walikuwa wanashabikiana.
Yeah.
Harmonize ni shabiki mkubwa wa Beni, umeona.
Wabeni kweli.
Kwa hiyo kuna uhusiano fulani na ushikaji ambao upo kati ya Beni na Harmonize.
Upo. Yeah.
Lakini kwenye swala la kwenda ku slide kwenye DM, kama wanafahamiana na Anerlisa, kwani hana namba ya Anerlisa? Harmonize.
Wewe kuna DM kufanya nini?
Kwani hana namba ya Anerlisa?
Lazima awe nayo bwana, au labda alipoteza.
Kwa nini kwa asimcheki?
Au alipoteza namba kitambo.
Maybe.
Na Harmonize anasema mara ya kwanza baada ya kusikia ilimuumiza, yani ilimkata.
Yeah.
Unajua kwa mwanaume yoyote yule ukutegemea mimi naye ni washikaji. Leo nakusikia mzee unanisema mwanangu wewe siku nazama DM kwa mke wangu, unajua zile nakusikia kwa mara ya kwanza lazima nifanyeje nikata, alafu nafahamu Harmonize ana yuko na mchumba wake Sara.
Yeah. Yeah.
So kwa upande mwingine inaharibu mahusiano yake, unajua zile.
Inaweza karibu mahusiano yake. Yeah.
So pengine Beni alichukulia poa tu, japokuwa alijibu kimasiara akawa anacheka, na usikute ni kweli aliwaona DM, so akajibu tu, pengine alihisi itakuwa ni issue ya kawaida.
Okay.
Umeona? Lakini kwa wenzake mapokezi yake imekuwa tofauti kidogo, japo Harmonize amesema yuko fresh, hana shida yote, hana noma, lakini mwanzoni kidogo ilimkata, na kama wanaume basi angemfuata private wakazungumza, bwana wewe tabia yako wewe kuja DM kwa mama sitaki.
Ana noma, yeah. Yeah. Sawa, mimi katika vitu vinne ambavyo tumeviainisha hapa alivyovizungumza, vitu vitatu ni virahisi kabisa, umeona.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hiki cha nne ndio kinanipa maswali.
Bwana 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 bwana.
Ni vitu gani ambavyo wanasema kama vikiviongea Beni Harmonize vinaweza vikavunja mahusiano ya Beni na Anerlisa?
Ni jambo ambalo kidogo mimi mwenyewe najiuliza ni hivyo ni vitu gani ambavyo Hamo anavyo kwenye moyo wake na hawezi kuvisema kwa sababu tu vitavunja mahusiano. So hiyo ni swali ambalo hata wewe sidhani kama unaweza kuwa unaelewa ni nini kinaendelea between Benny na I mean Harmonize na Anerlisa.
Yaani pengine unajua wanaume kuna ile kwamba wewe unakaa unajisifu kwamba mimi nimekuja DM nini, ukaenda kujua kuna vitu ambavyo mimi nikizungumza na huyo mke wako mnaachana, usijisi mnapendana sana. Unajua zile kuna ile pale wanaume kwamba yani jamaa amezungumza nazama DM pengine namtongoza wife, yani mchumba wake na vitu kama hivyo, ajui kwamba kuna vitu mimi navijua au vipo kati yangu na mchumba wake, nikivizungumza navunja mahusiano yao, asijise napendwa sana.
Yeah. Okay.
Hiyo ipo yani, japokuwa hajazungumza nimesema tu, kwa sababu unajua maswali sana yanakuja ni vitu gani.
Yeah. Yeah. Lakini point ya msingi mimi naona kama kweli kuna vitu anavyosema anavijua, abaki navyo, kwa sababu sisi tunapenda kuona mahusiano ya Beni na Anerlisa ni mahusiano makubwa, alafu unaona kabisa ni watu ambao wanaonekana na malengo yao makubwa kabisa.
Kwa kweli, kwa kweli. Yeah, kweli.
Utafahamu Beni kamvisha pete ya milioni 23.
Yeah, milioni 23.
Umeona, unaweza kaona sio kitu cha mchezo, mtu ameinvest muda, amejitoa kila kitu.
Umeona?
Beni sasa hivi alikuwa anaongea kwenye interview anasema kwamba maisha yake yamekuwa nusu nusu, nusu Kenya nusu Tanzania.
Very true.
Umeona? So hii inaonyesha pengine jinsi gani wapo serious na washatambulishana mpaka kwao na nini. Kwa hiyo Harmonize, kama kuna vitu navijua wewe kausha navyo tu mzee, baki navyo kwa sababu yeah, it's
Yeah. Na katika maisha unajua, mimi na historia yangu, hata wewe pia una historia yako.
Yeah.
So kama mimi nitaamua kufukua makaburi niongee kuhusu wewe, huwezi kujua mtu atapokeaje sasa hivi.
Kila mtu ana makaburi yake bana, unaelewa zile. Yeah.
Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho kipo na kijua kibaya au kizuri cha zamani cha mtu, wewe kipige pembeni.
Achana navyo. Yeah, piga chini, maisha yaendelee.
Yeah, umesema huna kinyongo, huko sawa, na tumefurahi pia Harmonize hujazungumza hayo mambo ya zamani.
Yeah.
Bro, kaa nayo kimya, maisha yaendelee. Na of course najua Beni pia sio kwamba amelishikilia sana, yani hana shida, limeshapita.
Ana tatizo nalo. Aliongea tu, lakini sio kwamba mtu ambaye amemind kusema nini, no.
Saliwaona ndio maana kawataja. Huwezi kubali wewe kwamba eti kweli nimesema DM. Huwezi kubali japokuwa ndio hivyo. Kwa amekataa Harmonize kama hajasema DM.
Utafanyaje sasa? Yeye hajakataa, hajapinga swala la kuzama DM.
Okay.
Hajakubali wala kukataa.
Issue ni kwamba ni ya hivyo kweli yani da kweli.
Ila yeye kamind kwa nini vimeenda? Umeona vimepelekwa public. Bwana, so pengine Harmonize, una mtazamo gani kuhusiana na haya ambayo amezungumza Harmonize? Share hapo kwenye sehemu ya comments and then usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Hivi mimi nikazama kwenye DM ya pengine ya mpenzi wako, umeona wewe utachukuliaje?
Fresh tu. Unafikiri mimi nina tatizo na wewe?
Nakuja nasalimia tu yani.
Si unasalimia?
Mambo shemu. Kwaje?
Mimi sina tatizo na wewe, au sio bwana? You already know guys, yeah.
Haya bwana.